That have bedeviled that corner of Kenya for a very long time.
Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba mamia ya maskoto ya shirika la ADC katika kaunti ya Trans Nzoia wameandamana mjini Kitale kudai haki yao. Maskota hao wanadai wamenyimwa haki yao kwa kutopewa makao yao ya kudumu. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Moses Masindae Ainea, maskota hao wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwarejeshea makazi yao ambayo wanasema imechukua muda mrefu kutatua shida yao ya umiliki wa shamba hilo la ADC Olgadongo na ADC Sabwani.
Sisi tumeishi ADC maskwata, hatuna mtetezi, hatueleweki kwamba kama Kenya hii kuna uhuru. Tumeishi maisha ya utumwa miaka nenda rudi, hatuna anayeweza kutusaidia na kutuangalia jinsi tulivyo.
Walitenga 1.6 billion ya kusettle hawa masquatter. Auditor General ameleta report, hiyo pesa haionekani mahali iko. Ni vitu ambayo imetusumbua kuturudisha nyuma kwa ile mipango tunafanya.
Na tumeona babu zetu wamepigania haya mashamba, mama zetu wamepigania, wamekufa, wametuacha, baba zetu pia wameanza. Na sisi tunataka kuelezea serikali ya Kenya, imefika wakati tunasema imetosha, imetosha. Na penye imefika tunasema resettlement ndio itakuwa tu suluhisho ya kila jambo.
Tunaomba serikali angalia maskwota wale wazazi wetu wamekuwa wakikufa, tunatupa tu msituni kama maumbwa.